Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga, Vindhya Himachal Yamuna Ganga, Uchchal जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाए तव जय गाथा।
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amehudhuria dhifa ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na ubalozi wa India nchini Tanzania iliyofanyika katika meli ya wanamaji wa jeshi la India ambayo imetia nanga bandari ya Malindi, Zanzibar. Dr. Mwinyi pia ameshuhudia hafla ya utiaji saini wa uanzishwaji wa tawi la Chuo Kikuu cha Teknolojia cha IIT Madras, India kwa kampasi ya Zanzibar iliyofanyika Ikulu Zanzibar.
Nimefarijika sana kushuhudia zoezi la uwekaji wa saini ya ushirikiano katika sekta ya elimu kati ya Zanzibar na taasisi hii kubwa duniani. Ushirikiano huu wa kitaaluma na Indian Institute of Technology ni muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo, ufunguaji wa tawi la taasisi hii hapa Zanzibar unafungua fursa ya kuitangaza Zanzibar duniani na kuwa kichocheo cha kuwavuta watu kutoka nje ya Zanzibar kujisajili katika tawi hili lililopo hapa Zanzibar ili kuja kupata taaluma. Kwa hakika kufunguliwa kwa tawi la chuo hiki hapa Zanzibar kutaleta faida nyingi. Kwanza ni kwa Zanzibar kuzidi kujitangaza duniani, si tu kama nchi ya utalii, bali sasa itakuwa ni nchi yenye chuo kinachotambulika duniani katika fani ya teknolojia. Ni matumaini yangu kuwa Zanzibar, Tanzania pamoja na ukanda wote wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, taasisi hii itakuwa kichocheo pia cha maendeleo yake. Kuwepo kwa taasisi hii ya kimataifa kutasaidia sana Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuweza kuchochea mageuzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution, kwa sababu tutapata wataalamu wenye hadhi ya juu kwenye fani mbalimbali wakiwemo wataalamu wa data science na artificial intelligence. Faida kubwa ya pili ni kwa taasisi hii kutoa nafasi 50 za masomo bila ya malipo kwa Wazanzibari watakaofikia vigezo vitakavyowekwa.
Uanzishaji wa chuo hicho cha kampasi ya Zanzibar ni mzuri zaidi kwani IIT ni moja kati ya vyuo vya teknolojia kitakachozalisha wasomi na wataalamu katika fani ya teknolojia na sayansi kwa kiwango cha kimataifa. Akiwa katika manuari hiyo, Dr. Mwinyi amesema.
We are extremely happy to receive Your Excellency here in Zanzibar.
Tunayo furaha sana kuwapokea hapa Zanzibar na tunaamini ujio wenu utakuwa na nguvu sana katika kuimarisha ushirikiano baina ya mataifa yetu mawili. India imekuwa ikiunga mkono Tanzania hapa Zanzibar. Tunakubali kuwa tuna moja ya chanzo kikubwa cha maji ambapo kipo chini ya uangalizi na tunatarajia kifikia hatua kubwa zaidi, na tunaamini chanzo hiki kitakuwa na mchango mkubwa katika kutatua changamoto ya maji hasa katika maeneo ya mijini. Nataka kutumia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru serikali yenu kwa nguvu na kuunga mkono huu mradi wa maji. Lakini leo tumeshuhudia hafla ya utiaji saini wa uanzishwaji wa tawi la chuo cha teknolojia IIT cha India hapa Zanzibar. Na nina furaha kubwa sababu Zanzibar itakuwa ya kwanza kuwa na kampasi ya chuo cha IIT duniani kote baada ya India. Na sihitaji kueleza sana kuhusu IIT kwani wote wanafahamu. Tunaamini kuwa ni chuo bora duniani. Hivyo nina furaha sana kuwakaribisha hapa na kusherehekea pamoja mafanikio ya kuanzishwa IIT hapa Zanzibar.
So I'm extremely happy to be here today to welcome you, Your Excellency, and to celebrate with everybody the achievement of establishing AIT in Zanzibar.
Naye waziri wa mambo ya nje wa India Mheshimiwa Subrahmanyam Jaishankar katika hafla hiyo amesema,
Kwa mara ya kwanza chuo cha IIT kinaenda nje huko duniani, na kwa sisi hiki ni muhimu sana.
Ni chuo muhimu katika elimu, hivyo najivunia IIT imekwenda duniani na nina uhakika katika safari hii ya IIT itasaidia taifa kujivunia.
They will also do the nation just as proud as the Navy does every day through its activities.
Kutoka Zanzibar, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.